Mkurugenzi wa mambo ya nje wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, Aisha Madoga amepokea fomu ya kutia nia ya kuwania ubunge jimbo la Dodoma mjini kwa tiketi ya chama hicho. Lakini Madoga amekabidhiwa fomu hiyo na wanachama wa CHAUMMA nyumbani kwake jijini Dodoma siku ya jana. Lakini ameweza kuzungumza mara baada ya kupokea fomu hiyo. Madoga amesema ana dhamira ya dhati kuwatumikia wananchi wa Dodoma mjini kwa uwazi, uadilifu, kwa maslahi ya umma bila ya ubaguzi. Lakini pia aliweza kusisitiza kuwa anaamini kupitia jukwaa la CHAUMMA itamwezesha kufanya kampeni na siasa zake kwa uhuru na amani. Lakini tuikumbuke kwamba uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2020, Madoga aliwania ubunge katika jimbo hilo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akichuana kwa ukaribu na aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Anthony Mavunde CCM, huku akitajwa kuwa ni miongoni mwa wagombea waliokuwa na umri mdogo. Tukamtazame hapo mkurugenzi wa mambo ya nje wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, Aisha Madoga.
Kwanza nilipanga kufanya hivyo kwa sababu umekuwa ni mwendelezo wa safari yangu, safari ambayo nilianza mwaka 2020 nilipowania nafasi hii kwa tiketi ya Chadema. Na leo wakati napokea fomu yangu nimewaambia wana Dodoma waliojumuika na sisi hapa, tukishindwana, tukipishana, mimi naamini hata ndani ya nyumba mkiwa hamna mwelekeo sawia, ni busara kutengana. Hamtengani kwa ubaya. Mimi na Chadema hatukutengana kwa ubaya, lakini tulitengana mara baada ya mimi kuona kwamba makubaliano ambayo nilikuwa nayaamini, ushirikiano wetu ambao nilikuwa naamini ndio utakaoweza kunifanya mimi nifikie hizi ndoto za kutamani kuwawakilisha Wanadodoma, lakini kama taifa tufikie ndoto za kuwa na upinzani imara. Yalifika mwisho, yalifika mwisho. Mgawanyiko, umoja, sasa tunaamini umoja ni nguvu, lakini utengano ni udhaifu. Sasa si busara kuendelea kutengana afu mkaendelea kuwa kwenye chama kimoja. Mkiona mmetengana na mpo kwenye grupu ambalo linahitaji ushirikiano wenu, mnapishana na mpo kwenye grupu ambalo linahitaji ushirikiano wenu, basi ni busara kutoka. Kwa hiyo tulitoka kwa sababu ilifika sehemu tukashindwana. Tulitoka kwa sababu ilifika sehemu tukawa tunadhani tunahitaji jukwaa huru zaidi ya Chadema. Tumesema tunahitaji jukwaa huru. Nyinyi mnaona kinachowatokea wabunge ambao wanajaribu kutoa hoja ambazo zinakinzana na watawala. CCM ni chama tawala, lakini ni moja kati ya vyama vimekuwa vikubwa kabisa Afrika na pengine duniani. Na sababu hizo hizo zilizonifanya nisijiunge CCM ndizo zilizonifanya niende Chadema, nikiamini kwamba nitapata uhuru, nitafanya siasa kwenye jukwaa huru. Sasa na yale yale akatokea tena na Chadema imeanza kuwa kubwa, kimekuwa chama kikubwa na kinaanza kuevolve, kinaanza ku behave au kupata tabia sasa kama za CCM, unakuwa haupo huru. Kwa hiyo nataka jukwaa ambalo litanifanya nifanye siasa zangu huru. Lakini pia tunatoa rai, vyama vya siasa vinaweza vikawa vikubwa kabisa na bado vikatoa uhuru kwa Watanzania kufanya shughuli zao, uhuru kwa wanachama wake kufanya shughuli zao bila kuleta aina yoyote ya udikteta. Kwa hiyo hicho ndio kilichonifanya nisiende CCM, na hicho hicho ndio kimenifanya niondoke Chadema. Siwezi kufanya siasa kwenye jukwaa ambalo alinipi uhuru mimi kama Aisha, haipi uhuru mawazo yangu, haipi uhuru misimamo na misingi yangu. Hivyo sio, kuna kipindi ilifika Watanzania wanafanya masihara kwa kupuuza au kudogodesha sera ya ubwabwa. Sera ya ubwabwa tunayohubiri CHAUMMA ni lishe. Tunahubiri lishe ambayo tunaamini kwenye lishe hiyo kuna akili timamu. Tunahubiri lishe ambayo tunaamini kwenye lishe hiyo ni adui wa chawa. Maana huwezi kuwa umeshiba ukawa chawa. Kinachowafanya vijana wengi wawe machawa ni njaa. Kinachofanya watoto wengi tusifanye vizuri kwenye elimu ni njaa. Watu wanakufa kwa njaa. Lakini tuna adui mkubwa anaitwa rushwa. Rushwa ni adui mkubwa sana wa haki na ameendelea kuishi na imeendelea kuwa sehemu ya maisha yetu. Rushwa ipo Tanzania kwa sababu ya njaa. Kwa tunaamini kwenye fikra bora ambazo zinatokana na lishe bora, zinazotokana na watu wakishiba, basi na ndio maana tunapush hiyo ajenda.
The Bantu, the Bantu.